Hapa niko na Mrisho Mpoto, mmoja kati ya watu ambao wamefanya nao kazi kubwa sana na Ruge Mutahaba. Yeye ataweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo yeye aliweza kumfahamu Ruge Mutahaba hapo awali. Bwana brother.
Naam, karibu.
Poleni sana.
Asante, tumeshapoa. Nashukuru.
Okay. Kumekuwa na pengo kubwa sana licha ya kuwa tunamfahamu Ruge alikuwa ni mtu ambaye mentality yake iko vizuri, ni mtu ambaye anachangamkia fursa na pia ameweza kuzunguka naye kwenye mikoa mbalimbali. Unalizungumziaje pengo lake na unadhani ni muda gani utachukua ili kuweza kumpata mtu kama yule?
Mimi nafikiri kuhusiana na nini kitafanyika, ngoja kwanza tumuhifadhi. Sasa hivi siwezi kuzungumza chochote kwamba nini kitafanyika. Kweli pengo ni pengo na ni kubwa, hamna asijua, lakini what next? Ngoja kwanza hapo tumpumzishe. Sasa hivi tuko katika harakati za kupumzisha, lakini alikuwa ni mtu muhimu, alikuwa kiungo muhimu, alikuwa ni connector mzuri, amewafungulia watu kweli fursa. Na kama unavyojua mimi na yeye tumepambana sana kwenye fursa toka mwaka wa kwanza mpaka tulipoifikisha fursa. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nikiojiwa kwa hapa sasa hivi nasema ngoja kwanza nimzike Ruge. Kwanza nimzike Ruge. Mimi nitaongea baada ya kumzika. Naam.
Ukiachana na juhudi ambazo umeweza kuzifanya kipindi akiwa anaumwa, tumeona umetoa michango mikubwa sana, lakini pia Mungu hakuweza kumweka hapa duniani na akamchukua. Ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi kuyapinga. Lakini ungeweza kuzungumza kidogo ulivyoweza kumfahamu Ruge kipindi cha uhai wake, vitu gani ambavyo aliweza kuvifanya hasa kwa vijana kuweza kuwasaidia, ukiachana umbali ya sanaa ambayo watu wengi tumeweza kuifahamu?
Ruge amewasaidia wafanyabiashara, wakina mama lishe, umeona jana wametandika mpaka kanga chini. Kuna vitu ambavyo alikuwa anafanya azungumze. Lakini Ruge alikuwa ni mtu wa community, lakini alikuwa ndoto yake kubwa, focus yake ilikuwa ni katika kuwasaidia vijana. Ndio maana Ruge ndio mtu ambaye amefanya mziki ule umekuwa biashara. Leo unatuona tunaringa, tunatembea, watu wanatembea na madoido na mabodyguard na nini. Ruge mchango wake mkubwa. Ruge ndo amefanya, ame add value, alikuwa mwenyewe anasema ile ku add value. Ruge ame add value kwenye art. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Kila mtu atamuelezea Ruge kivyake, lakini Ruge he was a genius. Alikuwa ni genius kabisa. Yeah.